Tabia ya asili na hasira na madhara yake. Tabia ya asili na hasira na madhara yake. Yaani ile hasira ya asili ambayo inatoka mtu kutoka mtu mwingine, kutoka mtu wa kwanza kwenda mtu mwingine. Ngoja tusome kwenye kitabu kile na kupitisha kwenye mistari mingi kidogo. Kitabu cha Mithali, kitabu cha Mithali mlango wa 22 mstari wa 24. Soma katika jina la Yesu, maana upepo unasumbua kidogo. Mithali 22:24.
22:24.
Ehe.
Nasoma katika jina la Yesu.
Eh.
Usifanye urafiki na mtu mwenye hasira nyingi, wala usiende na mtu wa ghadhabu nyingi, usije ukajifunza njia zake na kujipatia nafsi yako mtego.
Ehe. Ehe. Ehe.
Usiwe mmoja wao wawekao rehani.
Eh. Inatosha. Anasema hivi, usifanye urafiki na mtu gani Isaya?
Mwenye hasira nyingi, nyingi, wala usiende na mtu wa ghadhabu nyingi,
Mwenye hasira nyingi. Alafu wala usitembee na mtu wa ghadhabu nyingi,
usije ukajifunza njia zake.
usije ukajifunza njia zake. Kwa wale wanaokumbuka kule mbele, nilisema tabia inaambukiza kutoka mtu mmoja kwenda mtu mwingine, kutoka kizazi kwenda kizazi kingine. Unasema mtumishi, unanipeleka wapi? Kuna watu wana hasira, yani mtu akichukia mpaka mapovu yanamtoka. Yani sikiliza, alafu ukimgusa tu kidogo anasema hey, yani ni kitu cha kwetu, mama yetu alikuwa hivi, mama alikuwa hivi hivi hivi. Yani mi hasira yangu ikipandaga, hii hasira yangu ikipandaga. Sikiliza, hiyo ni hasira ya asili. Sikiliza, kuna watu wengine, juzi nikasema hivi, jana nikasema hivi, ukitaka kupata Wakristo original hawako hapa kwenye uwanja wala hawako kanisani, uko nyumbani. Akichefukwa kidogo tu anachefukwa mpaka mapovu yanamtoka, yani mtu ana hema, alafu nasema ile pressure yangu imeamka, ile kitu changu imeamka. Ukimuuliza kitu gani? Yani mama yangu alikuwa hivi hivi, yani mama alikuwa hivi hivi. Pepo kwa jina la Yesu, toka! Unajivunia hasira. Biblia inasema hivi, hasira hukaa kifuani mwa nani? Mwa mpumbavu. Kwani wewe ni mpumbavu? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Amina, amina. Yaani ukuta ni baba lija, yani hamna chochote kilichotokea. Anakuja amekuta tu labda mama alikuwa anaosha vyombo, amekuta tu hapo nje. Yaani anaanza kufoka, anaanza kuwa mkali, anaanza kufoka. Unamuuliza sasa, yule mama nimekosea wapi? Wapi kosa yangu? Huna maelezo yote, ni kitu cha kwao kimefanyaje? Na wengine wanajua kabisa. Wanawake wengine wanajua, yani mume wangu ana hasira, yani mume wangu ana hasira kweli. Mwacheni jamani, ana hasira, kile kitu chake kikiamkaga, yani kuko hivyo hivyo. Hilo ni tabia ya asili. Inawezekana baba yako alikuwa hivyo hivyo. Na unakuta saa zingine katoto kadogo tu amekwazika, amekereka, yani anapandisha hasira, anapandisha hasira. Hicho ni kitu cha asili ambacho ukikiendekeza kinaua Ukristo wako. Hatutaona Ukristo. Na kwa sababu ya hasira tumeona watu wengi wamefeli. Kumbuka nazungumza tabia za asili zinazokufelisha kwenye maisha yako, zilizokukwamisha. Unakuta ndoa nyingi zimekwama kwa sababu ya tabia za asili. Zimekwamia wapi? Unakuta mmoja wa wanandoa amebeba tabia ya asili ya hasira. Unaishije na mtu mwenye hasira? Na kwa bahati mbaya, formula ya Mungu ni kwamba kama mwanaume mkali, mwanamke mpole, lakini ule upole ule ukali amebeba ule ukali wa ukoo kwao, ndo amebeba ile hasira ya familia. Unakuta kitu kidogo mwanaume ameshakuja na panga shingoni, ameshakuja na kisu anataka kuchoma, ameshakuja na fimbo inakuja. Unaishije na mtu wa namna hiyo? Na kwa bahati mbaya, kwa sababu ya ile hasira imeambukiza leo, unakuta mmoja alikuwa na hasira, wakaoana kati ya aliye na hasira na asiye na hasira, wakaungana. Leo nyumba imekuwa pilipili kichaa. Wote sisi ulitembea na mtu mwenye hasira. Biblia inasemaje? Usifanye urafiki na mtu mwenye hasira nyingi, wala mwenye ghadhabu, asije akakuambukiza tabia yake. Leo ulikuwa una hasira, umemchokoza mwanamke, leo amekuwa pilipili kichaa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wanawake hapa kipindi fulani nimeshaambia Mmetimua waume zenu nyumbani kwa sababu mmeshakuwa pilipili kichaa, wakali kupita kiasi. Jamani, Bwana asifiwe. Ngoja nikuonyeshe andiko lingine, waraka wa Mtume Paulo kwa Kolosai, Kolosai 3:8, Kolosai 3:8, soma mara moja. Sikiliza, nakupa hiyo mistari alafu tunaenda kuchambua ukoo mmoja ambao ulipata shida ya hasira, na leo kwa ajili ya watu wenye hasira. Yaani mtu anashangaa tu kitu kinaibuka ndani cha hasira. Twende soma mara moja.
Kolosai
Kolosai 3.
8.
Ehe.
Lakini sasa yawekeni mbali nanyi,
Lakini sasa yawekeni mbali,
yawekeni mbali nanyi haya yote,
yawekeni mbali haya yote, hasira na ghadhabu na uovu na matukano na matusi vinywani mwenu.
hasira na ghadhabu na uovu na matukano na matusi vinywani mwenu.
Sikiliza, tabia ya hasira inaleta matusi, inaleta matukano, inaleta ghadhabu. Sasa sikiliza, unakuta mtu anatukana mpaka kuku, anatukana mpaka bata. Jamani, Bwana Yesu atusaidie. Amina, amina. Sasa leo ukiuliza kitu gani? Yaani kile kitu kimeamka. Mama yangu alikuwa hivi hivi. Sikiliza, usijivunie hasira ya mama yako, usijivunie hasira ya baba yako, usijivunie hasira ya ukoo. Sikiliza, sikiliza. Kuna watu ambao hawanielewi. Kuna watu ambao wameacha wasichana wameacha kuolewa au wamekataliwa kabisa. Kuna watu wa ndoa zao zimevunjika. Sikiliza, unapofika mahali wazee wale wa zamani wanauliza namna hii, unaoa kwa nani? Naoa kwa fulani. Wale watu wana hasira sana. Yaani ukoo wa fulani wana hasira kweli. Wangapi nishasikia namna hii? Wakigombana, hiyo ni ya kwa ukoo fulani. Kupiga ni kitu cha kawaida. Yaani ukoo kwa fulani kupiga kwao ni kitu cha kawaida. Na mimi sijashangaa. Sasa unapoenda kuoa kwenye ule ukoo, wanakuambia wewe, ule ukoo ufahamu, ni watu wakali, ni watu wagomvi, ni watu wa hivi na vile, watakuchambua mpaka moja kwa moja. Dada mzuri, maipsi anayo, umbo namba 8, mashavu ya kumimina ndio, macho ya gololi ndio, kitu mang'anyu, kitu piru, kitu piza, lakini tabia shida. Jamani, Mungu na atusaidie. Amina, amina. Akichefukwa tu kidogo, ameona message kwa mchumba, tayari anaanza kumchambua, anampandia juu. Wewe unampandia mchumba, bado hajakupeleka ndani. Akikupeleka ndani, nini kinatokea? Leo hajapokea tu simu, labda yuko bize au yuko hivi, umempandia, unamfokea, umekuwa kali, umekuwa mkali hivi, nani sikushangai? Maana ni kitu cha sema cha kwetu. Jamani, Bwana asifiwe. Amina, amina. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 49. Mwanzo mlango wa 49. Mwanzo mlango wa 49 mstari wa 5 na mstari wa 7. Tuchabue kidogo. Hasira walionao Walawi imetoka wapi? Hasira ya Walawi.
Mwanzo 49 mstari wa 5 hadi wa 7.
Mwanzo 49. Ehe.
Simeoni na Lawi ni ndugu, ni ndugu.
Simeoni na Lawi ni ndugu.
Panga zao ni silaha za jeuri.
Panga zao ni silaha za juu,
Nafsi yangu silaha za jeuri.
silaha za jeuri.
Nafsi yangu usiingie katika siri yao,
Nafsi yangu isiingie katika siri yao.
fahari yangu usiungane na kusanyiko lao,
Fahari yangu isiingie wapi? Katika kusanyiko, isiungane na kusanyiko lao.
usiungane na kusanyiko.
Ehe.
Maana katika ghadhabu yao walimuua mtu, na kwa ukaidi wao walikata mshipa wa ng'ombe.
Ehe. Ehe.
Ghadhabu yao na ilaaniwe, maana ilikuwa kali, na hasira yao, maana ilikuwa haina huruma.
Sawa. Ehe. Ehe. Ehe.
Nitawagawa katika Yakobo, nitawatawanya katika Israeli.
Ehe. Amina. Bwana asifiwe. Ukisoma kwenye Biblia zingine, ukisoma kichwa cha habari kwenye Mwanzo hiyo 49, utakuta inaandikwa Yakobo awabariki watoto wake. Sikiliza, hii sio baraka. Yakobo alikuwa anatengeneza mifumo ya maisha ya watoto wake, vile watakayoishi. Sasa watoto wawili wa Lea, akafika mahali akamwambia Simeoni na Lawi, Simeoni na Lawi. Lawi ni huu ukoo wa madhabahuni, hao watumishi wanaotumika madhabahuni. Kwa wale wasomaji wa Biblia, Musa alitokana na Walawi, si Haruni alitokana na Walawi. Utasoma kwenye kitabu kile cha Kutoka Mlango wake wa pili utaona Musa alizaliwa na Mlawi. Lakini sikiliza kilichotokea kwa hawa Walawi, watoto wa Yakobo. Anasema Simeoni na Lawi, oh, hasira yao imekuwa kali. Sasa unakuta ukoo wa Lawi wana hasira kupita kiasi, asili yao ni asili ya hasira. Sasa kwa nini Yakobo anazungumza kitu cha namna hii? Anazungumza habari ya hasira yao. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 34, tuangalie pale mara moja. Mwanzo 34 mstari wa 25 na wa 26, utaona kitu cha ajabu. Anzia 25 nenda wa 26, utaona kitu cha ajabu, hasira ya asili inavyoleta madhara, na nitakuonyesha Musa alikwamaga wapi kwa sababu ya hasira alionayo. Twende soma mara moja.
Mwanzo 34:25.
Ehe.
Ikawa siku ya tatu walipokuwa wakiumwa sana,
Ehe. Ikawa siku ya tatu walipokuwa wanaumwa sana,
wana wawili wa Yakobo, Simeoni na Lawi, nduguze Dina,
watoto wawili wa Yakobo, Simeon na Lawi, nduguze Dina,
wakatwaa kila mtu upanga wake,
wakachukua kila mtu panga ya kwake,
wakaujia mji kwa ujasiri,
wakaujia mji kwa ujasiri,
wakawaua waume wote,
wakaua wanaume wote.
wakawaua Hamori na Shekemu mwanawe kwa makali ya upanga.
Ehe. Ehe. Inatosha, utaendelea kwa wakati wako. Nini nataka kuonyesha? Katika wakati Yakobo anaishi kama mgeni katika ile nchi, wakati anaishi pale, alitoke Yakobo alikuwa na binti mmoja anaitwa Dina kwa uzao wa Lea, ambaye ni ndugu yake Lawi na Simeon. Wale vijana wa eneo lile wakampenda huyo dada anaitwa Dina. Wakati mpenda kijana mmoja wa hiyo eneo, akamchukua akamtorosha Dina, yani kwa lugha nyingine akataka awe mke wake, akawa anaishi na Dina. Watoto wa Yakobo wakainuka, wakaenda wakafanya, wale familia kwanza walikuja wakaja kwa Yakobo kwamba tunataka mtoto wetu amoe binti wa kwenu. Sasa sikiliza, Simeoni na Lawi wakainuka wakasema ya kwamba sawa, tumekubali kwa sharti moja, wa vijana wote wa mtaa huo wa kwenu, sio yule anayeoa, vijana wote wa mtaa waingie kwenye tohara, watahiriwe kama Waebrania wanavyotahiriwa. Wale watu wakasema sharti hiyo ni ndogo sana, wakakubaliana. Kumbe wao Simeon na Lawi walikuwa na hila ndani yao, sio kwa sharti la amani, ni kwa sharti la kuwamaliza. Wakakubaliana. Walipokubaliana, wakati wale vijana wameingia kwenye tohara, ikawa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, wakati wale vijana wanaumwa wa yule mtaa, Simeon na Lawi wakanyanyuka, wakafyeka vijana wa yule mtaa, wakaua. Ndipo unakuta asili ya hasira ya Simeon na Lawi inaanzia pale. Tunakuta kwenye cheni ya kwa Lawi, Yakobo mwenyewe anatia muhuri, anasema ya kwamba ninamgawa Simeoni, ninamgawa na Lawi kwenye ukoo wangu, wasiingie kwenye kusanyiko langu, maana hasira yao imekuwa kali. Na hasira yao imetoka nini? Waliua vijana wa mtaa. Na siku moja, kwa mujibu wa maandiko, walipoenda kuchunga walishakataga mshipa wa ng'ombe. Ni watu ambao upanga uko mkononi. Sasa unasema Elihuruma, unanipeleka wapi? Sikiliza we dada, unaolewa na Mlawi, unaolewa na Mlawi, utaomba mpaka kesho kutwa. Kama hujajua asili ya Mlawi, unakuta masaa yote Mlawi akikuta chakula kimechelewa, oh, kofi usoni. Mlawi akikuta kitu hakijakaa sawa, unakabwa, yani unakabwa tu. Unajiuliza, mtumishi, kosa langu nini? Ujielewi chochote. Oh, najua ya kwamba wako Walawi wanaonisikiliza hapa ambao masaa yote oh, hasira iko mkononi. Oh, na watu wanajua kabisa, wanasema fulani akichukiaga ni hivyo hivyo. Tunajua hasira ulionayo ni asili ya kwenu. Ashukuriwe Mungu aliye hai. Leo katika jina la Yesu tunashughulikia hiyo hasira kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sikiliza, unakuta umeolewa na mtu ambaye hasira kama Walawi. Yakobo mwenyewe anasema ya kwamba ninawatenga kwenye kusanyiko la Waisraeli, maana hasira yao ni kali. Lawi na Simeon. Ngoja tukuonyeshe mbele, ngoja tukuonyeshe mbele. Kutoka mlango wa 32 mstari wa 25 na wa 26. Kutoka 32, wakati ambapo Musa ametoka mlimani, wakati msomaji anatafuta, mimi naeleza hii, ametoka Israeli, wameanguka, wametengeneza ndama, wameabudu ile ndama.
Musa yuko kwenye mlima wa maombi. Musa huyo huyo ambaye ni Mlawi ametoka kwenye mlima. Cheki hasira ya Musa ilivyo ajabu. Watu wengine hawajamuelewaga Musa. Ngoja nieleze story ya Musa. Musa alishindwa kwenda Kanaani, hakufika Kanaani kwa sababu ya hasira. Ningemuuliza Musa, ningekutana naye. Namuuliza Musa, umetoka, waliokosea ni Waebrania, wametengeneza ndama. Kwa nini Musa kuvunja mbao? Kwa nini kuvunja mbao ambazo zimebeba amri za Mungu? Musa alipotoka anajikuta anaingia kwenye gharama mara mbili. Anajikuta Mungu ameshampa amri 10. Aliposhuka pale chini amebeba mbao za amri, alafu anakuja anapasua pasua zile mbao. Mbao zilikosea nini? Musa, mbao zilikosea nini? Ndio maana nawaambiaga watu usifanye maamuzi wakati una hasira. Biblia inasema hivi, hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Sikiliza, Musa anapasua zile mbao akazikatakata. Soma hapo chini utaona kilichoendelea.
Mwanzo Kutoka 32.
Mstari wa 25 na wa 26.
Basi Musa alipoona kuwa watu hawa wameasi, maana Haruni amewaacha waasi ili wawe dhihaka kati ya adui zao, ndipo Musa akasimama katika mlango wa marago akasema, mtu awaye yote aliye upande wa Bwana na aje kwangu.
Ehe. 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 Ehe.
Wana wa Lawi wote wakamkusanyikia.
Sikiliza, nani alikusanyika?
Wana wa Lawi.
Wa Tanzania nani alikusanyika? Wa nani? Walawi, maana ndugu zake wakamkusanyikia. Rudia tena, hawajaelewa. Sikiliza.
Ndipo Musa akasimama katika mlango wa marago akasema,
Akasimama katika mlango wa marango akasema,
mtu awaye yote aliye upande wa Bwana na aje kwangu.
mtu yeyote aliye upande wa Bwana na aje kwangu.
Wana wa Lawi wote wakamkusanyikia.
Wana Walawi wote wakamkusanyikia. Twende hapo chini.
Akawaambia, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi,
Akawaambia, sikiliza, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi.
kila mtu na ajifunge upanga wake pajani mwake,
Anawaambia kila mtu na ajifunge upanga wake.
pajani mwake, akapite huko na huko toka mlango hata mlango kati ya marago, mkamchinje kila mtu ndugu yake na kila mtu mwenziwe na kila mtu jirani yake.
Ehe. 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 Ehe.
Na hao wana wa Lawi wakafanya kama vile alivyosema Musa,
Eh. Sawa.
wakaanguka siku ile kama watu 3,000.
Watu wangapi? Kama watu 3,000. Sasa unataka kumalizia? Malizia basi.
Musa akasema, jiwekeni wakfu kwa Bwana leo.
Musa akasema, jiwekeni wakfu kwa Bwana. Inatosha. Pointi yangu iko pale. Waliposema ya kwamba saa ya upanga umefika, walio upande wa Bwana wasogee. Walawi ikasema hiyo ni tenda kwetu. Hiyo ni tenda kwetu. Sikiliza, watu wa jamii ya namna hiyo, ikitokea tu vurugu mtaani utashangaa. Kwenye sikiliza, sikiliza, sema amina. Watu wa namna hiyo makanisani, ukiwachagua kuwa wazee wa kanisa kwenye kikao cha kutengeneza jambo la amani hawaji. Siku kikao cha vurugu watajitokeza wote, hiyo ni tenda kwao. Ikitokea mwenyekiti wa kijiji ita kikao cha maendeleo hawatakuja. Ita kikao cha kusoma ripoti au mapato na matumizi ya kijiji, siku hiyo kiwalawi utawaona. Walawi watakuja, watanyoosha kidole Walawi, hiyo ni ya kwetu, tunataka tumng'oe, tunataka tumng'oe mwenyekiti ang'oke. Walawi wataandamana kwenye vikao vya maelewano, Walawi hawataenda. Wakati wa kujifunga upanga, Walawi tuko pamoja na Walawi. Sikiliza, ni watu wa hatari kweli. Walawi saa ya upanga tuko hapa, Musa tuko upande wako. Ningewauliza Walawi, wakati Haruni anatengeneza ndama, mbona mlikuwa upande wa Haruni? Wakati wa upanga, mbona mmehama? Jamani, Bwana asifiwe. Amina, amina. Watu wa shari unakuta walipata wapi? Walipata ni asili walionao. Sikiliza, watoto waliozaliwa katika hali ya uchungu, watoto waliozaliwa katika hali ya maumivu, asili ya Lawi na Simeoni, watoto waliozaliwa na Lea, mke ambaye Yakobo hakumpenda. Wakati analala anaenda kwa Raheli, ana uchungu ndani, ule Uchungu ukasababisha hasira kwa watoto Lawi na Simeoni, watoto wa Lea. Sikiliza, Biblia yangu inasema ya kwamba mpaka Yusufu alipozaliwa ndipo Yakobo ana amani. Wakati Lea anazaa, kila siku anajipendekeza kwa Yakobo. Watoto wa Lea wote wamezaliwa katika hali ya uchungu na maumivu. Ile uchungu wa Lea ukaambukizwa kwa watoto. Watoto masaa yote wamekunja ndita, ni watu wa upanga. Ashukuriwe Mungu aliye hai. Mama, ulichukua mimba wakati una hasira, Yesu yuko hapa kwa ajili ya kumimina damu yake juu ya uzao wako katika jina la Yesu. Haijalishi mama, wakati unabeba mtoto ulikuwa na ugomvi na mumeo, mtoto akabeba ile hasira. Leo kwa jina la Yesu, hiyo damu ya Yesu na ichuruzike juu ya mtoto wako.